Najua wanasemaga mpeni Mungu yaliyo yake, mpeni Kaisari iliyo yake na Mungu yaliyo yake. Mpeni yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo yake. Mpe tu Mungu yaliyo ya Mungu. Usitake kuja kuanza kuchukua ya shetani tena unachanganya na ya Mungu. No. Ya Mungu it's very clean. Kwa nini niseme hivi? Senior Dave, hata kama Bravo angekuwa na pesa, hiyo pesa haiwezi tumika kwa dhabihu. Vya Mungu viko very clean. Huwezi tumia pesa ya shetani unakuja kutolea dhabihu. Hakuna. Na Bravo hana pesa. Bravo alisign contract na shetani. Wakati ukisign contract na mtu inamaanisha unaenda kufanyia huyo mtu kazi. Vile kama tu sisi tumesign contract huku, tunakuja kufanyia Mwarabu kazi. Ikiisha tunarudi wapi kwetu? But sisi kwa sababu tunaishi katika dunia ya kawaida tunapata ka profit. Hata kama ulikuwa unamfanyia kazi but unaenda na ka profit. But kwa shetani hakunanga profit. Shetani is always a loser. Ukiingia kwa shetani wewe umepoteza. Shetani ndio hufaidika, wala wewe haufaidikangi. So Bravo alisign contract na Mavingumu kwa shetani. Mavingumu kwa shetani, Illuminati. Kwa jinsi mnasemaga kwa jicho la tatu ama Freemason. You don't know. Bora ni vitu za shetani. So Mavingumu ako pale. Na Bravo alina kasaini contract na Mavingumu. So pesa yenye Bravo alikuwa anapata yote alikuwa anapea Mavingumu. Mavingumu kitamfanyia kitu anampa pesa. Unasikia leta 500,000, leta 300,000. Hivyo ndivyo alikuwa anafanyia Mavingumu kazi. Wakati mlikuwa mnasikia Bravo anasema ati wako na familia wana they are feeding families. Sasa mnataka DCI anataka kuharibia. Hiyo familia si ati mama yake ama baba yake. No, familia ni wale mababu wa Mavingumu, wale mababu. Whereby Bravo alikuwa anapata pesa anampa Mavingumu. Mavingumu naye anaenda analisha mababu zake penye nguvu zinatoka. So hiyo ni pesa ya shetani. Senior Dave huwezi chukua ati pesa ya shetani na kuja kutolea dhabihu, haiwezi work na haiwezi make. Maana already huwezi, shetani anabaki na kitu yake. Shetani yeye anabaki na anarithi kilicho chake na anabaki nacho. Wewe ukienda kule utatoka bure. The same way Bravo ametoka bure. Yeye ako na akili anasema ako na 150 million or 100 what? Ako na mamilioni ya pesa. Lakini kama angelijua, I wish angelijua hana hata ndururu moja kwa bank. Kwa shetani utokange na kitu. Wewe unaachaga huko vitu zako, unatoka bure. Hadi shetani anaweza chukua vitu zako. Wewe utoke kule bure na anabaki na zako. Hakuna kitu unatokanga nacho kwa shetani. So Senior Dave, dhabihu tutachanga tu dhabihu clean. Clean. Cha Mungu ni clean. Very, very clean. Haichanganywi. Na hata Senior Dave ukipata ile pesa, usichukue hiyo pesa unatumia. Na hata unatumia nini hakuna pesa? And then unasema ati ulikuwa umepostpone live for 10 years. Are you serious, Senior Dave? Are you serious? Are you serious? Unajua tu kama sisi tunakuja kufanya kazi kwa sababu mtu alitutusi mahali. Na ukifikanga kwa ile tusi inakupa nguvu, unapata nguvu mpya. Sasa wewe ukikosa kuja live ati kwa sababu watu wanasema unakula pesa, kwa sababu watu wanasema ati mnakula dhabihu ya Bravo, wewe hujakula. Haujakula. So unataka mtu mmoja ama watu watatu wakuambie kitu ukasirike, wafanye usikuje live na ma thousands of them wanakungojea. No, it can't work. Hii ni kazi ya Mungu alikupa. Huwezi surrender.
Be there for negative and positive. Zote zitakubuild. Zitakubuild zote. Maishani huwezi taka tu kitu positive tu nywee, hakuna, huwezi pata. Hata barabara iko na kona. Yes. Alafu hii mambo na pastors, Senior Dave. Unajua kila pastor amepewa neema yake. Tuko mapasta wengi wako kwa hii dunia, lakini kila mtu, kila pastor Mungu ameachilia neema yake juu yake. Kuna pastor hawezi toa mapepo, lakini kuna pastor anaweza kuombea upone. Kuna pastor hawezi fanya muujiza, lakini kuna pastor anaweza kuhubiria injili uokoke. Yaani kila pastor ako na neema yake. Kuna pastor mwenye akihubiri, yaani mtu anasema tu hiyo mahubiri ya pastor sitakosa. Lakini kuna mahali pastor mwingine akienda kuhubiri, unapata watu wanapiga makelele, watu wengine hata hawakuji wengi, watu hawakuji wengi kwa ibada zake. It's like kwa shule ulikuwa unapata mmeletewa mwalimu wa math. Akikuja kwa darasa anafunza, watoto wanaelewa vizuri. Hadi mnatamani tu hiyo subject ya math ikuwenge kila wakati. Lakini kuna mwingine anaweza kuja wa math, viboko tu, viboko tu. Na watoto wanamchukia. You see difference? Sasa usianze tena kusema ati huyu pastor ni mkali kuliko huyu. Hapana, unakosanisha mapastors. Si vizuri. Wote wanahubiri injili ya Mungu. Wote wanahubiri neno la Mungu. Wote wameteuliwa na Mungu. Na kila mtu ako na kibali chake. Kila mtu amepewa neema yake. Sasa kwanzaga oh, fulani ni pastor fulani ni mkali kuliko pastor fulani. Unakosanisha mapastors. Haifai useme hivyo. Mwenye anaandikanga headline, please check on your headlines. Hawa mapastors wote wamefanya tu kazi mzuri. Kama ni apostle amefanya kazi mzuri. Kama ni Elijah mzuri kabisa. Walitumwa na wakakuja wakafanya kazi yao. Kama Pastor Joshua alitumwa akuja kusaidie hiyo mission, mweke mavingumu chini, na akakuja akakusaidia. Na akasema Mungu akamwambia mengine wakati watarudi Kenya atapeana ufunuo mpya. That's why uliona hawa Elijah na Daniel wakakuja wakakusaidia. So don't be talking on pastor. Usiongelee watumishi wa Mungu, ni wapakwa mafuta. Usikuwa unaongelea watumishi wa Mungu. Wewe wacha wafanye kazi yao yenye walitumwa na Mungu. Alafu unatugeuka. Wewe ndio ulisema waue Bravo. Ukienda Lamu unataka waue Bravo. Wakati umeenda Zanzibar kushika Bravo kwa ile nyumba, si wewe ulikasirika hadi ukaanza kuanguka chini unataka kuwa Freddy apige Bravo risasi. Leo hii umetugeuka. Yaani wewe na askari ni kitu moja. Vile tu askari anaweza fanya kitu na ageuzia kuwekee kesi. Ni wewe tu Senior Dave. Yaani umetugeuka sasa kabisa. Sasa hivi unasema msamaha msamaha, na wewe ndio ulikuwa unasema uweni yeye. Lakini sasa hivi umeanza kuongea, yaani umeturuka kipetero. Umeturuka kipetero. Hey, Senior Dave. Lakini sawa tu, sawa tu. Lakini make sure uendelee kazi. Hiyo ni kazi ya Mungu alikupa. Usi give up kwa sababu ya maneno ya watu wanaongea. Don't give up. Wewe endelea mbele. Saidia huyo Bravo. Sasa hii najua Bravo ana kitu. Vile ameenda confirm ana kitu. Akuja wapeleke penye kina Charles wako, mchukue kina Charles. Kama ni kuanza kumsaidia, msaidie. Muonyeshe wazazi wake penye wako, maana hata hajui. Hata wazazi wake wajui alienda wapi. Hawajui. Mkimfikisha kwao, aone wazazi wake salama. Wazazi wake kama wako na kitu yenye nauza, wanaweza uza wapateko nini, dhabihu kidogo, alafu ukuje live tuchange tena tuongezee, pia iko sawa. But stay on your lane. Wacha mambo mengi. Wacha kusikiza ya watu sana. Maadvice zingine zitakuharibu tu, utakasirika bure. Na mtu wa Mungu akasirikangi. Wewe unaendanga vile kumeenda. Okay? Bye bye guys. Subscribe to my channel. Love you.